Watu siku ya siku wawe na kitu kwenye mifuko yao. Na swala la bei ni swala ni la kweli, na kama wanaofuatilia bunge, wabunge tumepiga kelele sana. Swala la bei sababu zake ni nyingi, lakini ya msingi moja, bei ya mafuta ipanda, lazima kila kitu kipande, kwa sababu sisi Dar es Salaam hatulimi. Vyakula vyetu hivi vinatoka Rukwa, Mbeya, Iringa na kwingine. Kwa hivyo bei ya mafuta ikipanda, maana yake chakula kutoka Mwanza, kutoka Mbeya, kutoka Morogoro na kadhalika, kufika Dar es Salaam kitaongezeka bei. Kwa hiyo wabunge tuliliona hili jambo, tukalibebea bango sana bungeni kwa wale ambao wanafuatilia. Mimi ni mmoja wapo ambao nilizungumza. Tukasema serikali haitoshi kutoa tu maelezo kwamba bei zimepanda kwa sababu ya vita ya Ukraine na kadhalika na kadhalika. Hiyo haitoshi. Lazima serikali ichukue hatua. Ndio hapo serikali kwa idhini ya Rais Samia Suluhu Hassan ikatoa ruzuku. Kila mwaka anatoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 ili angalau bei ya mafuta isiende mbali. Sasa hivi bila ruzuku ile bei ya mafuta ingekuwa imefika shilingi 3,600 ile ya petroli. Kwa hivyo ni kweli lazima tukiri bila unafiki wowote kwamba maisha ya wananchi yamepanda sana. Na sababu za kupanda maisha ya wananchi zipo ndani ya uwezo wetu, lakini zingine zipo nje ya uwezo wetu, ikiwemo ya kupanda bei ya mafuta, kwa sababu sisi wa Tanzania hatuzalishi mafuta. Ambacho tunafanya wabunge ni kuibana serikali kwenye eneo la kodi, ili pale ambapo kodi zimepanda ishushe, ili papatikane ufuu kwa wananchi, kama ambavyo tulifanya kwenye upande wa bei za mafuta. Kwa hiyo tulichukua hili tuendelee kuibana serikali, lakini tunaamini mambo yanaendelea kule duniani kwa taarifa ambayo tumepewa. Mambo yanaendelea kule duniani kwa taarifa ambayo tumepewa, katika kipindi cha miezi mitatu ijayo pengine bei ya mafuta itaanza kushuka, na ikishuka basi bei ya vyakula pia itashuka, na bei ya vyakula ikishuka bei nyingi zitateremka, kwa sababu chanzo kikubwa cha mfumuko wa bei duniani huwa ni bei ya vyakula. Bei ya vyakula ikipanda, basi bei zingine hufuata mkondo, kwa sababu chakula ni kitu ambacho hukwepi. Upande wa nguo unaweza kusema ngoja niahirishe nguo nitanunua mwaka kesho, lakini chakula bahati mbaya au nzuri haiwezekani kukwepa, kwa sababu ili uishi unahitaji kula. Otherwise hiyo point ya ndugu yangu Makuka ni point ya msingi, na lazima sisi serikali na Chama cha Mapinduzi tuifanyie kazi, kwa sababu ni hoja ya msingi sana. Hata mabarabara yakiwa na lami, kama wananchi hali yao ya mifukoni haina maana, kwa kweli tutakuwa tujawatendea haki. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo lazima tulifanyie kazi. Ili dadangu pale Sihaba, ile hoja yako ya kuwa na eneo la wajasiriamali la kuzalisha nadhani la msingi. Tulichukue hili na wewe na wenzako, embu tuje tujaribu kuzunguka, kwa sababu tuliwahi kutoa eneo kule, eneo la mawasiliano, lakini kulipenda. Kwa hiyo pengine tuzunguke tuone hata ndani ya Makurumla au mengine, tuone kama tunaweza kupata eneo kama halmashauri, ili wala sio ni halmashauri tu, tupate eneo tuitenge, kwa sababu ni jambo kama kuzalisha zetu nyingi kuuza, lakini uzalishaji sio mkubwa. Tukipata akina mama wanazalisha ni ukombozi mkubwa sana kwa upande wa uchumi wao. Kwa hiyo naomba tulichukue, tushirikiane kuliangalia. La tatu, naomba nichukue pia hoja ya ndugu yangu pale Mzee Mohamed kuhusu hoja ya mto China. Wakati tukisubiri mradi mkubwa, tuwalete TARURA waone namna gani yale maji ambayo yamechepushwa ili yarudi kwenye mto, ili yasiende kwenye makazi ya watu. Kwa Mheshimiwa Diwani, labda tuje na TARURA hapa wakaone pale, waone namna gani wanaweza kufanya wataalamu ili yale maji yasiende kwenda kwa wananchi wakati tukisubiri mradi ule mkubwa. Nadhani hiyo pia ni hoja ambayo naomba tuichukue. Ya mwisho kwa sababu ya mvua ni hoja ya mamangu pale mwenye watoto 7, wajukuu 7. Kwanza pole sana, lakini pia hongera kwa kujaliwa wajukuu hao, kwa sababu kuna watu wengine hawajajaliwa hilo. Na hoja yako nimeongea na katibu wetu hapa, naomba tuifanyie kazi katika, kwa sababu sio hoja ya jumla, tuzungumze tuone namna ya kukusaidia, namna ya kukusaidia ujikwamue kwenye hiyo changamoto. Pengine Mungu akusaidie usimame kidogo kuweza kuwahudumia hao wajukuu waende shule.
Ili baadaye kule mbele wawe na maisha mazuri zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo naomba tulichukue ili tulizungumze baadaye baada ya mkutano huu, kwa sababu sio la jumla, ili tukusikize vizuri, tulione namna ya kukusaidia. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, kutokana na hali halisi ya hali ya hewa sio njema sana, naomba niwashukuru kwa maoni yenu na maswali yenu ya msingi. Na ndugu yangu pale alisema tungekaa kama Chama cha Mapinduzi ni sawa, tutakaa tutazungumza huko, lakini pia hapa ni wananchi, hata hapa ni sawa, kwa sababu sisi wabunge kazi yetu kusikiza wananchi na kuchukua hoja zenu kuziwasilisha mahala ambapo nahusika na kuzifanyia kazi. Kwa hivyo tuzipokee, tuzifanyie kazi, lakini pia katika chama tutazungumza, tutazipokea. Lakini niwashukuru sana kwa uwazi wenu na kwa maoni yenu, kwa uwazi na maswali yenu, tuyafanyie kazi, ikiwemo hii barabara ambayo tumeizungumza hapa, tuifanyie kazi. Tukikutana wakati mwingine tutoe mrejesho ambao unaweza kuwa tumepiga hatua zaidi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Ninawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Sisi kwa sisi oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa oye! Na makamu wa rais oye! Na mimi oye! Basi mniambie.